Hello guys, thank you and welcome to my YouTube channel Tina Gadget. Appreciate your support. Thank you so much and may God bless you. Okay, leo nawaletea story ya OGA OBINNA. Very emotional, alikuja kwa kamera akaongea sana yesterday after the sudden death of KK the comedian. Ni kama hiyo kitu ilimshtua sana, ikabidi aongee. Juu pia hiyo death ya huyo, hiyo kifo ya huyo KK haikuwa expected, yani ilikuja tu abrupt, hata ilishtua kila mtu. And first of all, I'm saying sorry zangu kwa familia na marafiki wa KK the comedian. Alikuwa mtu wa yani amekuwa mtu boy mzuri mwenye alikuwa anajitafutia tu maisha. Reason ya kupass kwake walisema alikuwa mgonjwa, alikuwa msick and I don't know alikuwa msick nini. Hizo ndio ripoti watu walipeana. So OGA OBINNA alikuja kwa kamera akaongea and he was very emotional about it. Akasema ni sad day for him na for comedy nini industry. Yeah, aliongea mambo mingi sana and kitu ilini hit kidogo ni akasema hakuna mtu anajuanga about tomorrow and hii hatred inakuanga kwa social media, ye ana feel like it's enough for him. Akasema kama kuna mtu yeyote ameikosea kwa hii mtandao amsamehe, yeye anataka tu peace of mind, hataki story mingi mingi, mara ni hapo unarushwa hivi, mara unapata huyu amekuambia hivi. So amesema life is unpredictable na hatufai kuwa tunabishana kila mara. To learn kuombana msamaha kama kuna mtu amekukosea, just learn how to apologize na inaenda. By the way, hata hapo nikaona aliongea vizuri but nilishindwa, why apologize now? Labda yeye aliketi hivi akafikiria how life inakuwa short siku hizi, akaona no need of grudges. Maybe I think OGA OBINNA hata yeye huwa anaumizwa na hizi matusi. Unaona hizi matusi watu hutusi tu tukidhani ako strong, saa zingine unapata hayuko strong. Ebu hiyo clip yake akiongea nitawawekea hapa mwisho, msikize, msikize, mjijazie. So alikuwa so emotional, meaning pia kuna venye zinamuhitingi hata yeye, kuna venye tu ana feelingi hizo matusi sio mzuri kwake. By the way, huyo ni mwanadamu pia kama sisi, ni mtu ako na damu kama sisi, so hakuna venye tutasema he is always strong yet anaumia. Juu ukiona akikuja kusema marafiki mnisamee, mafans mnisamee kama nimewahi wakosea mahali, meaning hata yeye ana hold nini grudges, yani ana feel like ako na pain, akiongea ako na pain, ana feel like hamfai kufinya mtu kwa kona mkimtusi tu. Na OGA OBINNA mi sijaisikia akitusi mtu pia yeye. Kama kidogo ziko but ile ati disrespect mi sijai msikia akiwa nayo. Yeye tu ako kwa biashara zake, wachape content na maisha isonge. Lakini unapata watu tu wanamtafuta maneno kila mahali, ni kumtafuta tu, kumtafuta umbea. Unaona? So let's learn how to forgive each other. Let's learn to socialize with people. Hata umpate anafanya nini, kindly support that person na move on. Wacheni kufanya watu wabebe grudges, wabebe hasira tu kwa roho zao. Yeah, so OGA OBINNA ameweza kusema yeye watu mafans wamsamehe, but nikaona hakuna fan ameikosea. Ni mafans wanamkosea wale wako negative. Ni hao wanamkosea kumbully, kumfanyia kila kitu, na si poa kabisa. Tuache hizo maneno kabisa na to focus. To focus kabisa. Let's support these people. Saa zingine wako na mambo mingi wanafanya, so tusiwabebeshe chuki, chuki yenye hakuna. So ameweza kusend ni KK ya akawaambia pole, na hata sisi tunawaambia pole kwa kumpoteza kijana shujaa ambaye alikuwa amejitolea akijitafutia tu life na maisha ikakuwa venye ilienda. So tuache tu apumzike. OGA OBINNA, na wewe naweza kuadvise hivi, wacha mambo mingi, hakuna fan umekosea.
Wewe unafanya tu vitu zako juu lazima ujoke. Minus joking hakuna mtu atawatch juu tumezoea kucheka, tumezoea kusmile kwa show yako. So we do you, fanya vitu zako, bora familia iko salama. Mambo ya mtandao hautawezana, usibebe vitu mzito kwa akili yako ama kwa roho yako nini ushikwe na depression. Hapana, hatutaki hiyo guys. Na nyinyi naongea na nyinyi, kindly let's be good, tukuwe watu wazuri, tudeal na hawa maceleb tu kwa upole, tu socialize vizuri. Mambo mingi ya matusi ama nini tuache tu. Wacheni kupea watu pressure mingi ya mitandao hadi mtu ana feel like quitting, which is not good. Alafu ile wakati mtu amefunga macho ndio tunaanza kusema, "Hey, Obinna was good, KK was good." No, tusifu hao watu saa hii wako hai, tuwape maua yao saa hii wakiwa hai. Thank you so much for always supporting me. I'm grateful. Subscribe, like, share, comment, and bye bye for now.